Uboreshaji huu kama ilivyokuwa uboreshaji wa mwaka 2015 na 2020 utahusisha matumizi ya teknolojia ya Biometric Voters Registration, yani BVR. Mfumo wa teknolojia hii ya BVR hutumika katika kumtambua mtu na kumtofautisha na mwingine kwa kuwa unahusisha uchukuaji wa alama za vidole vya mikono, picha na saini na kuhifadhiwa kwenye kanzidata ya wapiga kura. Hata hivyo, tofauti na mwaka 2015 na 2020, uboreshaji wa daftari wa mwaka 2024-2025 utatumia teknolojia ya BVR kits zilizoboreshwa kwa kuwekewa programu endeshi ya kisasa zaidi. Vile vile, BVR kits zitakazotumika zimepunguzwa uzito, ambapo zitakuwa rahisi kubebeka na kufanya zoezi la uboreshaji wa daftari kuwa rahisi, hasa kwenye maeneo ya vijijini ambapo watendaji hulazimika kubeba vifaa kwa umbali mrefu. Mkurugenzi wa uchaguzi atatoa maelezo ya kina kuhusu maboresho haya wakati wa kuwasilisha mada yake. Ndugu wadau, Tume katika kuhakikisha kwamba inaenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia, ikiwa ni pamoja na kurahisisha zoezi hili la uboreshaji wa daftari, imeboresha mfumo wa uandikishaji ambao kwa mara ya kwanza utamwezesha mpiga kura aliyepo kwenye daftari kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake au kuhama kituo kwa kuzingatia aina yoyote ya simu ya kiganjani au kompyuta. Kwa wanaotumia simu za kawaida maarufu kama kitochi au kiswaswadu, nao wanaweza kutumia huduma hii kwa kupiga namba *152*00# na kisha watabonyeza namba 8 halafu 2 halafu 3, kisha wataendelea na hatua zingine kama itakavyokuwa inaelekezwa kwenye simu husika. Mtumiaji wa huduma hii atatakiwa kufika kituo anachokusudia kuboresha taarifa zake ili akamilishe hatua za kupigwa picha, kuweka saini na kupatiwa kadi yake ya mpiga kura. Ndugu wadau, napenda kuwakumbusha wadau na wananchi kwamba kujiandikisha kuwa mpiga kura zaidi ya mara moja ni kosa la jinai. Kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 114 kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka huu 2024, kifungu hicho kinaeleza kuwa mtu yeyote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la jinai, na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na isiyozidi kiasi cha shilingi 300,000 au kutumikia kifungo cha kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 gerezani au vyote.